Unataka ushindi afu hutaki kupigana. Mungu sio kichaa. Alimwambia Yeremia, watashindana lakini hawatafanya nini? Manake kushindana kuko pale. Ila uhakika unashinda, ila kushindana hakukimbiwi. You have to fight. Hakuna vita unayoshinda bila kupigana. Lazima upigane. Pigania maono, pigania ndoto. Fight. Yaani jaribu kumuonyesha shetani, sikia, hapa hatoki mtu mwanangu, hapa hatoki mtu. Wanyakyusa nazo unapinya na ngwamba, mnazijua ngwamba? Yaani kama ni mwanamke unafunga kitenge, hatoki mtu hapa. Sogea. Hapa hatoki mtu. Hatoki. Umeacha kazi ngapi? Na kati ndio baraka zako ziko hapo. Sasa hapa wana maneno sana, hapa wana maneno. Ngoja nitafute, unatafuta wapi ambako hakuna maneno? Na ukipata mahali ambapo hapana maneno, wewe ulishakufa, ni maiti. Maiti tu ndio inayokaaga mahali pa kimya. Kaburini. Ukiona umekaa mahali ambapo hapana maneno, uko kaburini mwanangu. Ulishazikwa. Mishindi natamani kupata mahali ambapo inaweza kupambana. Yaani anataka kuonyesha Mungu wake ana nguvu. Unajua kwa nini? Kuna majira Mungu anatupeleka mahali ambapo pana vita ili yeye apate heshima. Sio kwamba hajui kuna vita, anajua vita iko. Alafu anakupeleka hapo hapo. Yaani kwamba umeolewa kwenye ndoa ambayo nyumbani kwenu wakwe zako wachawi, sio kwamba Mungu hajui, anajua. Akapeleka sample ya kwako wewe iende kwa wakwe wachawi. Patamu hapo mwanangu, haleluya. Wewe ukadhani unaenda kuolewa kwenye six pack, unakutana na mama mkwe mchawi konki. Kwani unadhani Mungu hakujua mama mkwe mchawi? Alijua. Afu akakupeleka. Afu umefika. Na ndio maana watu wengi Mungu hatuonyeshagi vita kabla. Anatuacha tuende na kielele. Tukifika ngente, ndio sample unaanza kuziona mwanangu. Unakutana na wifi moja konki litata. Sasa ningejua John kama kwenu ndio kuko hivi, nisingeolewa. Tayari una pingu ya maisha mwanangu. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Yaani kwamba mume wako ni mlevi, Mungu alijua. Ila alificha ulevi kwanza. Kwa sababu alijua ukijua ni mlevi uolewi naye. Akalificha tabia ya ulevi. Kwenye uchumba hujawahi kumuona nanuka pombe. Mlokole plus plus. Yaani uchumba wote hujaiona chupa ya bia. Na kanisani mnaenda wote mpaka fellowship. Niliwaambia jana mnakaa mpaka kwenye engo ambazo mnaonana, mnatiana na dole. Ulipoolewa wiki ya kwanza, yapi, kamwezi kakapita, kavumilia. Kamwezi kapili unaweza kuona harufu anatafuna bigiji. Unakuwa huna uhakika. Hivi John, haujanywa kweli? Haujanywa? Haujanywa? Hamna, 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 hamna. Sasa pombe hazinaga tabia ya kujificha, itakuja tu mwilini. Ghafla ndio unakuja kukutana, kumbe ni levi konki. Mungu, ningejua kama huyu mwanaume ni mlevi nisingeolewa. Mungu ni kama vile Mungu msikia sana, nilijua analewa, nikagundua usingekubali. Kwa hiyo nikaficha ulevi ili ukutane na hii sample, kwa sababu nitakupa wa kufanana naye. Watu wengi wanadhani kufanana naye ni utakatifu. Subutu, ni madhaifu. Yaani Mungu anaangalia sample hii. Nani anaiweza? Anaangalia hii sample iliyopita kama dawa ya mbu, nani anaiweza hii? Ana katikati ya wasichana wote anaangalia sasa, aka katakuwa kanalia usiku kuchaka. Aka kamwezi analitafuta lidada linunda limoja mwanangu, linakuja linaolewa. Nani waambie watu wengi tungeanza kuona vita kabla ya kuingia, tusingeenda. Tungeahirishia njiani. Mungu sio kichaa. Anajua sample tulizonazo. Kama nadhani watania, kawaulize wana wa Israeli. Aliwaambia nini? Nchi ile mnayoenda ni nchi yenye asali na maziwa. Haya, kama wewe una akili timamu, kuna asali gani inapatikana bila nyuki? Kwenye maandiko uone anasema Mungu anasema ile nchi inayowapeleka ni nchi yenye nyuki wakali. Anasema asali na maziwa. Waliposikia asali na maziwa, ao.
Introduction ikaanza jangwani. Wala hakutaka afike Kanani. Jangwani tu mziki ukaanza, maji hamna. Hivi unataka kusema na akili zao timamu hawakujua kwamba kuna jangwa ambalo halina maji? Walijua, ila walipigwa upofu na nini? Asali na maziwa. Aho. Walipofika jangwani, ghafla hamna maji. Musa, kwani umetuleta huku tuje tufie jangwani? Kama ulijua hamna maji, tungetuacha sasa. Akainua fimbo, piga maji, kente maji. Kumbe kuzuri, kumbe kuzuri. Mungu wakati mwingine anasubiri uchukue hatua, ukanyage kwa imani. Hata kama picha ya mbele huioni, Mungu anatamani ukanyage kwa imani. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Picha ya nje haionekani vizuri, lakini picha ya ndani pambana nayo. Wanaamini waseme amen. Wanaamini waseme amen. Jana niliwaambia mke wangu angeniangalia kwa macho ya nje, sikufaa kuwa mume wake. Alinikubali kipindi hicho fundi seremala na madeni ya kufa mtu. Alafu katoto ka RPC. Si mmekaona kachombo kajana kale. Haleluya. Si mmekaona kamke kangu kajana kale. Katoto ka RPC kameolewa na fundi seremala mwenye madeni komesha. Yaani mpaka mimi mwenyewe huwa najiulizaga sio alinikubaliaga nini, kwa sababu sample nilikuwa nimepinda kama dawa ya mbwa. Niliwaambia jana, nikatokea kadada kamoja kataka kukaoa. Nikamwambia dada, samahani nataka nikuoe. Nimejipanga mlokole wa watu na mashairi ya kuoa. Kaka niangalia chini mpaka juu. Oya, Gordian, hujaona type zako? Hujaona. Yaani mimi nimeona yeye ndio type yangu. Yeye anaona mimi sio type yake. Dunia inazunguka hii jamani. Kama nakuona kuna wadada hapo umemkataa mwanaume kwa macho ya nje. Umemwona hana elimu, umemwona hana hela. Ukaona sio type yako. Subiri mama. Sasa hivi si saa 6 unachagua. Unajua ukiwa saa 6 unampangia mpaka Mungu. Mungu, nipe mwanaume mrefu Jehova, mweusi. Saa 6 hiyo. Ngoja ifike saa 12. Kama utampangia Mungu. Jehova, mimi ni nani hata nikupangie mume wa kunioa? Yehova, yeyote atakayekuja Baba anayetoka kwako. Punga mikono. Tupeni ripoti mliompangia Mungu. Mnaendeleaje na hali yenu? Yule dada alinikataa kwa sababu ya umaskini. Na simlaumu, aliangalia kwa macho ya wapi? Ya nje, ambayo hata mamangu aliniangalia kwa macho ya nje. Siku wakati naenda kumwambia nataka kuoa, ananiuliza nani umempata mchumba wako? Esther, mtoto wa nani? Wa fulani. Yule mto, askari yule askari. Sasa kaongea kwa Kinyakyo, umpolisi. Mama mwenyewe alinikatia tamaa. Sembuse mwanamke nayeoa. Yaani mama mwenyewe akaniambia, mwanangu, ni kweli unampenda ila utamuua mtoto wa watu na njaa. Oa maskini mwenzio. Mchumba wangu naye Esther naye alipoenda kumwambia mamake nimepata mchumba, namuuliza nani God yupi wa kanisa anayeimba imba pale mbele, seremala. Hiyo mguno tayari jibu unalo. Mimi napigwa vita nyumbani na yeye mke wangu anapigwa vita kwao. Lakini tukakomaa tukaoana hivyo hivyo. Mke wangu nimelala naye njaa, sio kushinda njaa, nimelala naye njaa. Na kati kwao kuna kila kitu. Mamake alimwambiaga katika watoto ambao nina wasiwasi ndoa zao hazitadumu, Esther, njaa itakuua mwanangu, utatoka. Utatoka. Alafu na watu walivyokuwa wanoko, marafiki wa mama mkwe walikuwa wanakuja wanaangalia maisha yanayoishi, wanaenda kumpelekea mama mkwe maneno. We, hivi unampenda mtoto wako kweli? Anakufa njaa kule, anakufa, mtoe mtoto wako. Namshukuru Mungu baba mkwe alionaga kitu ndani yangu kabla hata sijawa hivi nilivyo. Nasikiaga baba mkwe baadaye ndio mke wangu anakuja kuniambia sema kumbe kuna siku amewahi kusema pale nyumbani kabla hata hajajua kwamba nataka kuoa pale. Kumbe akawa ananiona kanisani na akaa rafiki yangu kwa dakika chache tu. Afa akawa anawaambia familia sasa, yani huyu kijana akija kuoa mtoto wangu hapa nitafurahi sana. Hajajua mwanangu mimi nishaji connect. Kwa hiyo mama mkwe ikabidi alinde heshima ya baba alipofariki sasa. Kwa sababu baba alikuwa anampenda, acha tu, ila njaa itakuwa. Lakini Mungu ni mwaminifu.
Na mke wangu alikuwa hainui mguu kwa sababu gani? Anasema mume wangu nikienda nyumbani kusema nipe chakula, wanasema tulikuambia njaa. Kwa ikabidi awe anakufa na njaa hapo hapo nyumbani. Naaga nyumbani hamna hata mia ya kumwachia. Na anavumilia. Nikagunduaga hata ningeoa maskini asingekavumilia kama mke wangu alivyovumilia. Unajua kuna maskini jana nikwambia, lakini na maskinisti. Yaani unaweza kuoa maskini akasema ni kweli sisi maskini lakini wa aina hii hatujafikia. Haleluya.